Bana.
Mwaga kwanza tuwape heshima yao. Mwaga Makopa Challenge winners au champion mwaka 2022 ndio hawa hapa.
Champion ndo hawa eh? Tumewapata.
Bwana, bonge moja la couple.
Na imekuwa bahati sana kwa sababu hapa tuna program nyingi sana kuanzia asubuhi kifungua kinywa mpaka amsha ngoma kule usiku, lakini Darajani tumepata heshima hiyo ya kuzungumza nao hapa. Tuanze na baba bwana, mimi nikukaribisha. Habari ya wakati huu?
Ah, salama kabisa.
Kwema.
Asa kwema.
Mambo yanasemaje bwana?
Ah, mpako vizuri.
Uko vizuri?
Aliko vizuri sana.
Bwana, unajua kuchagua wewe?
Nashukuru sana.
Eh?
Nashukuru sana.
Wewe unajua kuchagua. Sasa mbona unaoneza? Njoo ongea hapa, mimi unakusemaje?
Umesemaje?
Anajua kuchagua.
Mwanzoni umemhitaji?
Nani?
Eh.
Nimemwita wewe bwana.
Eh.
Unataka nini? Sawa, tuko naye hapa Mr. Richard Kaiula ambaye ndiye mshindi wetu, yuko na mwenza wake hapa Bi Vanessa Richard. Tuzungumza nao masuala mengi sana. Maswali yako tutawauliza hapa, lakini wapongeze sana kwa kushinda.
Tunashukuru.
Nataka kufahamu aliyesikia ujumbe wa Makopa Challenge alikuwa ni nani na aliusikia wapi? Karibu sana.
Tunashukuru. Mara ya kwanza kabisa mimi nasikia ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sijakosea. Nilikuwa nimekaa tu ghetto alafu nikasikia tangazo kwamba kuna challenge inafanyika, na nilivyosikia nilianza kwanza kuandika draft mwenyewe, nikasema sio mbaya nikitext nione kama nitashinda. Nikaandika draft, alafu baada ya hapo nikamtumia mama nikamwambia, hey, kuna challenge inatokea, so kama you wanna pitch in unaweza ukaandika pia, alafu tukacombine hizo idea. So yeah, tuliandika wote wawili, nilimshirikisha, lakini maneno mengi unayoona kwenye ile text yametoka kwake.
Wow.
Yeah.
Ah.
99.
Mambo mbaya, au sio? Sawa, maneno mazuri amesema mama kaandika. Ilikuwaje Vanessa Richard baada ya kupigiwa simu na bwana Mr. Rich akamwambia bwana kuna challenge nimesikia, nini kilikusukuma pia ukawa sehemu ya challenge hiyo ukaandika maneno mazuri ambayo yakaibuka pia kuwa kupata ushindi?
Well, aliponitumia hiyo text aliniambia kwamba alianza kwanza alinitumia text kwamba babe, kuna challenge ipo UFM, kuna prize nzuri. Nikamwambia prize gani? Akaniambia kuna dinner JB. Nikamwambia wewe usiniambie tena nakulala. Nikamwambia okay, challenge yenyewe inahusu nini? Akaniambia ni text unaelezea una mapenzi ni nini. Nikamwambia mbona text nyepesi? Akaniambia binti natakiwa iwe kwa Kiswahili. Nikamwambia hapo ndo changamoto. So first time niliandika text lakini ilikuwa kwa Kiingereza, nikamtumia. Akaniambia text nzuri, itafsiri. Ilichukua muda mrefu kuitafsiri mpaka kuja kuimaliza. Nilitafsiri text, nimemaliza kutafsiri nikamtumia. Akaniambia wow, this text is amazing. Nikamwambia yeah, usifikirie, andika tu unachofeel. Ukitaka kujibu hii text usifikirie kichwani, andika kutokana na hisia kwamba feel it, andika unachofeel. Kwa hiyo niliandika hisia zangu.
Kuna mahusiano by the way Salma, kuna mahusiano makubwa sana ambacho na observe hapa kwenye hii couple.
Ni kweli.
Yani kuna raha kwenye mahusiano kama mtakuwa mnajua Kiingereza. Sijui tunaelewana vizuri.
Mbali tu na Kiingereza, mwanzoni kumbuka, katika wiki iliyopita tulizungumza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaongeza upendo. Kushirikishana, kushauriana ni kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho tunapaswa kuendelea kujifunza katika mahusiano. Ukiwa na jambo lolote zuri, baya, kubwa, dogo, mshirikishe mwenza wako, itakusaidia sana na hatimaye mtaweza kujenga kitu ambacho kitakuwa imara zaidi. Tumeona kwamba ilianza kwa Richard, Richard akamshirikisha mwenza wake na baadaye wakaibuka kuwa washindi. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu sana katika mahusiano.
Lakini kabla tuje play nataka nirudi kwako Mr. Rich.
Naam.
Ile message bado uko nayo kwenye simu, si ndio?
Ni simu nyingine nimeacha.
Bado ipo hapa eh?
Yeah, kunayo.
Nitaka nikusikie ukisoma mwenyewe, yani Ashumu namwambia Vanessa, leo ni siku yenu, mmekuwa washindi. Yani nataka ni uingie uzame ndani umweleze kama ambavyo ulivyoandika pale. Wakati huo tunataka kuplay ile message hapa tuisikie, kwa sababu nyinyi ndio washindi wetu bwana, au sio?
Ndio.
Tushaipata? Okay, nataka Rich mwenyewe asome.
Yeah.
Okay, so message tulioandika inasema hivi. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni hisia mchanganyiko. Mapenzi ni kutaka kuwa na kitu au mtu fulani. Mapenzi ni uvumilivu. Mapenzi ni kujali. Mapenzi ni kuthamini. Mapenzi ni kulia na kucheka. Mapenzi ni kutokujifikiria wewe tu, bali ni kujifikiria wewe na yule umpendaye. Mapenzi ni kutaka kuona yule umpendaye muda wote akifurahi kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi hapakosi ugomvi wala kupishana, lakini mapenzi huleta msamaha na maelewano.
Salma, umesikia maneno hayo? Sasa mtu sasa anapitia wapi?
Bana.
Anapitia wapi? Bana bana.
Kwanza mimi nawaza kuanza ile drafting ile aliyo draft kwanza. Mr alivyo draft kidogo, mama na mama akamwambia, "Mbona ni rahisi, mbona ni rahisi." Yani na I wish walianzia pale pale nyumbani, mapenzi ni hisia.
Ewa.
Yani unajua kuna some sort of, yani kuna kitu fulani unatengeneza kwenye kichwa chako unasema yes. Kweli kuna haja ya kushinda hii challenge ya Mwaga Makopa 2022.
Salma, kuna kitu tutakuwa tunajifunza hapa. Ninaamini kabisa kuna somo mlipata hapa. Sasa shida unacheka nini?
Nina furaha ndio maana ninacheka kwa sababu kweli sio tu kwamba najifunza peke yangu. Hata wewe pia hapo kuna kitu umeongeza. Na hata Swaiba kuna kitu pia ameongeza. Yawezekana na yeye alikuwa anasema na kumbe na mimi ningeandika kama alivyoandika fulani, labda huenda na yeye angeibuka kuwa mshindi. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba lazima tuendelee kujifunza zaidi katika mahusiano, katika mapenzi.
Asante kwa Leo ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya wapendanao. Yako mengi tunazungumza hapa na tuko na washindi wa Makopa Challenge Mr. Rich pamoja na Bi Vanessa ambao wao bwana ni couple na tuko nao hapa darajani, tunazungumza, tunapiga story. Yako mengi natamani kufahamu kutoka kwao. Nirejee hapa kwa Vanessa, kati yako we na Richard, nani mwanzo mwenzie?
Ni yeye. But story ya yeye alivyoniona mpaka kuja kunifuata.
Sogea kwenye mic hapo tukupate vizuri.
Mahusiano yetu sisi yamechukua muda mrefu sana kuanza mahusiano. Tulianza urafiki kwa muda wa miezi 3. Cause first time yeye ananiona, kwa madai yake aliniona nilikuwa kwenye party. Tulikuwa Mboka pale, ilikuwa ni birthday party. Alikuwa hanifahamu, akapita akaniona. Baada ya kuwa ameniona, aka na rafiki yake wa kiume ambaye hakujua kama ni kaka yangu. Akamuomba namba, akamwambia naomba namba ya yule dada pale. Well, I don't know kwenu nyinyi wanaume ikoje, lakini my brother gave away my number. Akampa namba yangu.
Akampa namba.
Akampa.
Sema shemeji njoo.
Haina shida.
Mwenye dada akosi shemeji jamani.
Baada ya kumpa namba alinitafuta, lakini ni miongoni mwa watu ambao walikuwa taratibu sana, yani hakutaka kukurupukia kuingia kwenye mahusiano. Alikuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu. Nilipopitia tatizo nilimweleza, kwenye furaha tulifurahi wote. Hata kuonana face to face mimi na yeye ilichukua kama, babe, ilikuwa ni muda gani?
Kama mwezi, miezi miwili.
Kama miezi 2 hivi ndo tunakuja kuonana.
Du.
Face to face.
Yeah, face to face.
Bana bana bana.
Ni mahusiano ni maongezi kwenye simu mpaka saa 9 usiku. Ana siku mbaya ananielezea, ana siku nzuri ananielezea. Stories hivyo. Kwa hiyo baada ya kama miezi 2 ndo tukaja tukaonana. Na penyewe haikuwa ndo tumeanza mahusiano. Tuliendelea na urafiki, urafiki mpaka siku tunakuja kuanza mahusiano sisi wenyewe, it was like we're doing this, yeah?
Wow.